Mambo vipi mpenzi mtazamaji? Karibu tena kwa mara nyingine katika chaneli yetu. Nikukumbushe kama bado hujasubscribe, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili uwe wa kwanza kupata notifications za matukio yote ambayo tunaposti katika chaneli yetu. Sasa mpenzi mtazamaji, kwanza kabisa nipende kukufahamisha kama ulikuwa ufahamu, siku ya jana ni siku ambayo Hamisa Mobetto na mama yake walikuwa wanafanya sherehe ya birthday zao. Na katika sherehe hiyo tuliweza kuwaona wamependeza, wamedamshi, mama na mwana, Hamisa na mama yake, wanalishana keki, wanafurahi pamoja, inapendeza jamani. Lakini pia walikuwepo masupastar wengi tu ambao waliweza kuhudhuria katika sherehe hiyo, kama Whozu na mpenzi wake Tunda, pia walikuwepo kufurahi na Hamisa pamoja na mama yake. Sasa tukiachana hayo mpenzi mtazamaji, twende katika lile kubwa ambalo limetuleta. Katika sherehe ya jana ya birthday ya Hamisa alituonyesha gari na akasema gari lile amepewa kama zawadi ya birthday na hakumtaja aliyempa, na ndio hapo watu wakaanza kujiuliza maswali, hivi gari ile Hamisa atakuwa amepewa na nani? Kumbe bwana, ile gari ya Hamisa aliyotuonyesha jana katika sherehe yake ya birthday amepewa na bwana Diamond Platnumz. Baba Dylan ndo alomzawadia kama zawadi ya birthday. Hehe. Upendo ulioje kwa mama mtoto wake, imependeza haijapendeza? Na Tanasha akisikia hivi atajisikiaje? Maana Diamond anasema kote atazunguka, lakini kituo kikubwa ni kwa Hamisa Mobetto. Na ndo maana japokuwa ameachana na kulipita misukosuko mingi, lakini bado anawasiliana. Pia ndo maana hata katika birthday ya Dylan aliweza kumfanyia sherehe kubwa, tofauti na Tiffah na Nillan. Anaishia tu kuwaposti Instagram eti dad loves you, basi imeisha hiyo. Kumbe mapenzi yake bado yamebaki kwa Hamisa Mobetto. Japokuwa yuko na Tanasha, lakini wakati mwingine anawasiliana na Mobetto na wanakutana. Huyu ndo Diamond Platnumz, kiboko ya wote, na kurudisha mapenzi yake kwa Hamisa Mobetto hadi kumnunulia gari ya birthday. Au kwa sababu alimnunulia Tanasha naye katika birthday yake gari, na ndo maana akaamua na Hamisa naye amnunulie. Unasemaje katika hilo mpenzi mtazamaji? Usisahau kudropisha comment zako hapo chini, lakini pia kama bado hujasubscribe, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili uwe wa kwanza kupata notifications za matukio yote ambayo tunaposti katika chaneli yetu.